Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu rafiki yangu katika safari hii ya kuendelea kujifunza Biblia kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Na kwa niaba ya wenzangu kabisa ambao leo siko nao, ni nakukaribisha, ni mimi mwenzako katika safari hii, Pastor Enos Mwakalindile. Katika wiki hii tuko na somo la pekee kabisa katika mfululizo wa masomo yanayotoka katika kitabu cha Kutoka, na linasema kichaka kinachowaka lakini bila kuteketea. Na fungu kubwa kabisa kuu ambalo limebeba somo hili la wiki hii linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8, nalo linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Perizi na Mhivi na Myebusi. Haya ni maneno ya Mungu ambayo tutaendelea kuiangalia katika mazingira yake haya ya kichaka kinachowaka moto lakini hakiteketei. Lakini kabla tujaendelea, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa jinsi ambavyo unatupitisha salama hatua kwa hatua katika kitabu hiki cha Kutoka tangu tulipoanza. Sasa wiki hii ya pili tunapoenda Baba na somo hili, tunaomba hekima yako, nuru yako ikatuangaze. Ni katika jina la Yesu, amen. Utakumbuka ya kwamba mapito ya yule mtoto aliyetolewa kutoka majini Musa yalimpeleka nyumbani mwa Farao, lakini kutoka kwa nyumbani mwa Farao yakampeleka Midian, jangwani kule ambako hakutarajia mwenyewe, lakini ndivyo ilivyokuwa. Lakini huko huko ambako kulikuwa hakujatarajiwa, Mungu akakutana naye katika mazingira yasiyotarajiwa pia, katika kichaka kinachoonekana kinawaka kwa huyu mchungaji wa kondoo Midian. Amegeuka kuwa mchungaji wa kondoo kutoka mtarajiwa wa kiti cha ufalme katika dola kuu yenye nguvu duniani wakati huo, yani Misri. Anachunga, mara anashangaa kituko, kichaka kinawaka alafu hakiteketei. Kugeuka ndio anakutana na Mungu ambaye anageuza mapito yake, anageuza njia yake kutoka uchungaji, kutoka ukimbizini kurudi tena Misri kwenda kuwaokoa watu wake, watu wa Mungu. Sasa tusome tena katika somo hili la Jumapili. Sasa tunapoanza kutembea katika maongezi haya kati ya Mungu aliyekutana na Musa na Musa aliyekutana na Mungu katikati ya kichaka hiki. Basi twende katika somo la Jumapili ambalo linasema The Burning Bush, kichaka kinachowaka moto, katika Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi hadithi inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kurudi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Alikusudia kwenda ibada nini? Aende kuabudu kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Maana hiki ndio kilikuwa kituo cha ibada, hiki ilikuwa ndio mahali pa kukutania hapa, ndio madhabahu hii ya mababu zao hii. Anasema akaliongoza kundi mpaka mahali hapa Horebu, Sinai. Sasa 2 anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Umeona Mungu anavyovuta mtoto wake anamvuta aje karibu na yeye. Ameanzisha kituko, lakini kina fundisho kubwa pia. Anavuta macho ya Musa. Anapogeuka tu sasa, fungu la 4 hapa tunapomalizia, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Kwa adabu, kwa heshima huyo, kaogopa kumwangalia Mungu. Mungu amejifunua hapo, Mungu amejiachilia hapo, akijitambulisha katika jina la mababu zake, na anawatambua mababu zake, Musa, Ibrahimu, Yakobo na Isaka. Na hao wazee walikuwa wakisimulia kizazi hata kizazi ahadi za Mungu ambazo Mungu aliingia na familia yao, ya kwamba ipo siku, pamoja na kwamba wangechukuliwa kwenda Misri, lakini angewapandisha kutoka katika nchi ya Misri na kuwaleta katika nchi pana iliyojaa maziwa na asali. Basi Mungu anapokutana na mtumishi wake katika mazingira haya yasiyotarajiwa, katika maono haya makubwa, na kujitambulisha kwa jina hilo kama Mungu anaishika maagano, anataka Musa ajue kwa nini anamtuma. Anasema, nimesikia kilio chao, siwezi kuvumilia. Nimesikia, nimeyaona wasimamizi wao, manyapala wao, jinsi wanavyowatenda. Siwezi kuvumilia. Nimenyamaza sana, lakini sasa imetosha, siwezi kuvumilia. Sasa nakutuma uende kuwaokoa. Musa anakutana na kituko hiki hapa katikati ya kijiti hiki, maono haya, anakutana na Mungu wa baba zake, anajifananisha kama baba ambaye anaguswa na machozi na machungu ambayo watoto wake wanapitia. Kwa vyovyote Musa angeinamisha tu macho yake kwa heshima. Bila shaka alikuwa anaifikia, hivi ni kweli Mungu ametuona? Hivi ni kweli Mungu ametuona? Hivi ni kweli nimekutana na Mungu mwenyewe? Nimekutana na Mungu wa baba zetu? Basi kwa heshima na hofu akainama uso wake mpaka anakutana na Mungu hapa. Karibu miaka 80 imepita katika maisha yake. Miaka 40 ya kwanza ilikuwa ni kule Misri. Alikuwa anajiandaa kuokoa watu wake kwa nguvu za kifarao, za kijeshi, za mabavu. Akaua mtu akakimbia. Miaka 40 baadaye, jumla 80, ndio anakutana na Mungu. Yule mtu ambaye alionekana anajiamini, anaweza kutumia nguvu zake kuokoa watu wake, unamuona sasa ameinama, amesikia kwamba Mungu ameshuka kukutana naye. Kesho tutajifunza zaidi yule anayeongea naye anajitambulisha, anaonekanaje, the angel of the Lord, malaika wa Bwana. Lakini yatosha kusema kwamba maisha ya huyu na mapito ya Musa yaliyomfikisha hapa kwenye kijiti yanasimulia sana juu ya uvumilivu wa Mungu kushughulika na mtu wake mpaka anakutana naye mahali hapa ampe kazi. Haijalishi unapitia mangapi, Mungu anakifua, Mungu anaweza kuvumilia, Mungu anaweza kustahimili. Anateseka pamoja na, akuteseka tu pamoja na wana wa Israeli kule Misri, alikuwa anateseka na mashaka na maswali ambayo Musa alishia pamoja na ndugu zake akiwa ugenini. Na sasa Mungu kwa uvumilivu wote amemtengeneza, yuko tayari sasa akutane naye na pamoja na yeye washirikiane kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Wakati Mungu ni mvumilivu kwetu, je, na sisi tutakuwa wavumilivu kwa Mungu anapoendelea na process ya kututengeneza ili tuweze kufaa kufanya kazi na yeye? Nadhani hilo ndilo swali la kujiuliza. Kijiti kinachowaka.
Hilo ndilo kwa somo la leo. Mungu atubariki tunapojiandaa kwa ajili ya utume, kumsikia na kuitikia wito wa Mungu ambaye anaumia na anateseka pamoja na watu wake walioko gizani, walioko dhambini. Mungu atubariki sana tunapotafakari maneno haya na kuitikia wito huu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema yako. Wewe unajitokeza kwa wakati ambapo hatukutarajii, wakati tumekata tamaa, wakati ambapo tunadhani Mungu hatuoni, Mungu haoni watu wake, lakini wewe unajitokeza katika lugha ya kwamba ni kweli umetuona, ni kweli umeumia, na sasa umeshuka kutuokoa. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ulishuka katika Kristo Yesu, na hata sasa umeshuka kutuagiza twende tukaokoe kama tulivyookolewa na Yesu Kristo. Tupe kuitikia wito huu, turudishe tena kesho kwa masomo kama haya, ni katika jina la Yesu, amen. Rafiki yangu, hilo ndio somo letu la leo, na hii ni Maisha Kamili. Karibu tena katika somo kama hili kutokea hapa Dar es Salaam. Ninasema karibu sana, tuwe wote ifikapo kesho kwa somo la The Angel of the Lord au Malaika wa Bwana, katikati ya kijiti hicho hicho ambacho kinawaka bila kuteketea. Kwa niaba ya wenzangu ambao siko nao hapa, ni mimi Enos Mwakalindile, ninakutakia wakati mzuri pamoja na Bwana.